Motra the Future yuko humu ndani, P Mawenge wako humu ndani.
Yaani imagine Motra pamoja na P Mawenge wapo ndani.
Na niwaambie tu kwamba Jumatatu, Jumatatu Jacqueline 14 aliwapigia mzabuni wetu kitinda mimba kabisa mwenyewe, anaona akachagua akasema mimi nataka hip hop, hip hop is all about hip hop, wacha niwapigie simu niwavutie waya waje hapa, alafu mambo yanakuwa mazuri.
Si ndio? Last born.
So Jackie, mimi nataka niambie ni kwa nini aliwawaza, kwa sababu kwanza watu wa hip hop wanaonekana ni wagumu. Unaanzaje kumuingia Motra? Unaanzaje kumuingia P? Mwambie bwana mimi nataka uje Planet Bongo, afu hata hakujui na vitu vingine kama hivyo, niambie.
Bwana, mimi kati ya vitu ambavyo nilikuwa nimevifuatilia sana kwenye hip hop, kwanza ni muziki ambao naupenda of course.
Safi.
Yes, na ni watu ambao nawafuatilia pia.
Okay.
So kwa muda mrefu mimi nimetumia sana mitandao, lakini pia nimewaangalia wao wenyewe. Kuna diss track mbili kubwa sana, kuna Peace Mawenge alafu kuna My Future Wife.
Okay.
So nikatamani kufahamu pamoja na haya yote ambayo wanapiga kwenye mziki, vipi kwenye real life?
Yeah.
Ni marafiki au bado diss track na bado kwenye maisha tunaendelea na kile kitu?
Aha. Unaanza kumuuliza nani? Kwa sababu wewe ndio utakuwa wa kwanza kutufungulia.
Nataka
Unaanza kumuuliza nani? Utamuuliza Mawenge alafu utamuuliza Motra alafu utamuuliza Mawenge. So Motra jibu swali lake ni lipi?
yes, wote wajibu. Moto, naomba uniambie nje ya mziki hii diss bado ipo au vipi?
Yeah.
Kwanza nilipokuja hapa nimeshangaa tumekutana tu hapa, mjatuambia kama tunakutana. Tumetaka kupigana nje pale, sema uwanja ukawa hautoshi. Lakini kusema ukweli sisi tunafanya kwa sababu ya muziki. Huyu ni familia yangu since Kilingeni, nimekutana naye.
Oh yeah.
Nimekutana naye pia, alikuwa anachana pia na mwanangu ambaye nilikuja kuwa naye kwenye crew yangu kama Raf MC mnamfahamu.
Okay.
Alikuwa anachana na PSMC toka shule, si ndio? Toka shule.
Mm.
So hii ni familia yangu.
Oh yeah.
Sisi tulikuwa tunachana, huwa tunachallengeana kwa sababu wote sisi tuna talent kubwa. Kwa hiyo najaribu kumuonesha mimi na kitu gani, naye anajaribu kuonyesha na kitu gani kwa ajili ya kufurahisha mashabiki.
That's really good.
Yeah.
Uh-huh.
Okay, kwenye
Kama umeona tumetokea kwenye ngoma mpya ya Stamina ya Underrated.
yes, yes, kitu kikubwa
Yeah.
Overrated.
sana.
Yeah, for sure.
Safi, eh?
Yes, kwa My Future Wife ile diss ambayo uliandika. Hivi ulitumia muda gani kuiandika? Kwa sababu kimsingi uandishi wako sio mimi tu, lakini kila ambaye anakusikiliza yale mafumbo uliyoyatumia ni ya ustadi mkubwa. So natamani kufahamu ulitumia siku ngapi kuandika na ulikuwa kwenye hali gani?
Kwa vyote nilikuwa tu kwenye hali ambayo niko pissed, wazungu wanasema.
Okay.
Kwa sababu kwenye hip hop kichanwa lazima uwe pissed.
Uko pissed kweli kweli, yes.
Uko pissed. Sasa nikasema huyu jamaa formula aliyoitumia ni formula ambayo tukiivaa kichwa kichwa atakuwa ameshindana mtu mmoja na kundi.
Yeah.
Sasa hiyo hata mshinde kundi bado mtaonekana kundi zima Ushaelewa? Ndio maana mimi nikatumia technique kwamba jamani, huyu tusiingie kundi, sababu tukiingia kundi hata kama tutashinda bado itaonekana kundi zima limekufa mtu mmoja.
Sure.
Ndio. Uh-huh.
Umeona bwana? Kwa hiyo nilitumia time kama siku 3-4 hivi, kwa sababu ile ilitokea nikiwa Dodoma na nilirekodia Dodoma, ila vocal ndo lilitumwa Dar es Salaam, Frankeni akamix pale.
Yeah. Okay.
Oh yeah.
Kwa hiyo hata mimi pia kwa mara ya kwanza tunakutana na Motra ni kwenye video ya Underrated.
Okay. Okay.
Lakini kwa sababu ya namna ambavyo kila mtu amechukulia hili jambo na namna tunavyolijua, tulivyokutana ni kama hakikuwahi kutokea chochote.
Okay. Safi kabisa.
Ushaelewa?
Yeah.
Ehe, yani wewe vipi po? Moto vipi? Kama kawa shwari shwari, haina noma. Mwanangu ili goma tutaua sana. Hii video itakuwa kali kwa sababu
Yeah.
Yeah.
tumekutana watu tofauti tofauti na nini nini nini. Zikaingia stories zingine kwamba mbona wengine imekuwaje hawajaonekana kwenye
Mbona mwambie kaka yako amekimbia kwenye wimbo au kwenye video?
Hiyo itakuwa ni ndugu na nani wamefanya sana Rapcha. Huyu nimemwambia wewe. Nimemwambia umefanya sana Rapcha, ndugu yako nini?
Ah.
Au nyinyi hamuioni hiyo?
Umekuja kutuambia, itabidi tuanze kufuatilia.
Sawa.
That's really good. Wakati tuko hapa tunapiga story, Rich alikuja na concern kwamba jamani, siku hizi unaona wasanii wako na followers wengi. Yaani mtu unakuta na followers milioni 6 lakini akiposti picha yake mara ana likes 10, mara 180 na ngapi video,
Bwana.
Yeah.
basi ukasema basi video zitakuwa basi zina engagement kubwa na vitu vingine kama tukaanza ku raise concern kwamba kuna namna yote ya kuboost ama kuna namna yote vitu ambavyo wanaposti watu, I mean wanaposti wasanii haviwavutii wale watu ambao wanawafollow.
Ndio sasa.
Hiyo ni moja. Pili, timing. Sio kila muda wa kuposti.
Oh yeah.
Watu wengi hawajui, watu wengine wanapostigi. Kuna muda mtu anakuwa anaposti posti anajikuta kuna muda ameotea anaposti right time, alafu kuna muda anaposti muda ambao sio right time, alafu kuna vitu pia unakuta sometimes sio haviendani na mashabiki wako. Unajua ukishajua kile kitu ambacho wanakihitaji.
Kabisa.
Kwa hiyo unakuta sometimes kuna mtu mwingine anataka kuwapa mashabiki kitu kipya, kwa mashabiki wanashangaa, wanaipita kwamba this guy, wanashangaa, wana scroll, umeelewa eh?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo inakuwaga hivyo. Kwa hiyo mimi najua naona ni swala tu la timing, na siku hizi kila kitu ni kibunda. Unaweza ukaweka kibunda ukawa unaweka post, kila post yako 4,000 4, 8, 10.
Watu wana boost mchongo.
Ndio.
Sawa.
Sasa tuje kwenye huu mchongo ambao mliuanzisha, kwa sababu mmeuanzisha, tunaendelea pale pale.
Kibiashara zaidi.
Last time wakati mmefanya interview ya pamoja. Hivi nyinyi kwanza mshakutanaga hivi kwenye interview?
Hatujawahi kukutana kabisa.
Haijawahi. Haijawahi.
Hata kipindi tuko Kilingeni hatujawahi kukutana kabisa kwenye interview.
Haijawahi. Kwa kifupi interview ya mimi na huyu kwa pamoja ndio hii ya kwanza.
Hatujawahi. Hii ndo ya kwanza, for the first time kabisa.
Ya kwanza.
Kole leo historia imeandikwa.
Kabisa.
Katisha.
Kwanza hata kuwa kwenye wimbo wa pamoja ni Underrated ndo wa kwanza.
Kwa pamoja pia ndio.
Si ndio sasa? Nilikuwa nataka nijue kitu kimoja.
Yeah.
Wewe ulifahamu kama huyu yupo kwenye remix au wewe ulijua kama atakuwepo kwenye remix ya Underrated?
Mimi sikujua.
Mimi nilifahamu kwa sababu mimi nakaa karibu na Stamina, mimi nakaa Changanyikeni.
Okay.
Kwa hiyo nilienda studio, nilipofika akaniambia bana, kulikuwa kuna Rapture, kulikuwa kuna ndugu yangu PDMC, kuna ndugu yetu mwingine Maarifa, Bosho hakuwepo. Bosho hakuwepo mwanzoni.
Bosho hakuwepo Bosho mwanzo alikuwa Ray Rapture. Na hata Disaster hakuwepo.
Alipotoka Rapture ndo Bosho akawekwa.
Okay.
Disaster alikuwepo pia, alikuwa ameshatuma vocal. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kwa sababu sikusikia vocal zao of course, lakini niliambiwa tu kwamba walikuwepo.
Yeah.
Na hata mwanzoni tulitumiwa demo.
Mm-hmm.
Mimi nilikuwa niko katikati kabisa, it was okay.
Yeah.
Alikuwa ameanzisha kaka yako lakini alikimbia.
Na nataka
Shangaa siku kwenye imetoka master, tunaambiwa bana, hawa jamaa hapa atakuwepo wewe, huyu na huyu na huyu, hao wengine wako wapi? Naambiwa bana message zao hizi hapa.
someni wenyewe.
Wamehanya.
Kwenye hii ngoma ya Underrated Remix
Yeah.
ili campaign pande mbili tofauti tofauti.
Mhm.
Kulikuwa kuna ile ambayo ilikuwa inamuonyesha Motra akiwa anachanana sana na P Mawenge. Wote wakaitwa kwenye ngoma moja.
Mhm.
Alafu pia alikuwepo pia Disaster ambaye alikuwa anachana na Rapture.
Uh-huh.
Wote wakawa kwenye ngoma au mtu nne ndani ya track moja.
Moja. Mhm. Ndio.
Lakini imekuja kutoka ngoma yenyewe rafiki yangu, yani kila mtu kashika ya kwake. Rapture kachimba. Kwenye video mimi nikaja kuwaona pale, by the way nilicomment ile ulikuwa umevaa makoti mnacheza cheza ngoma ya misomisono, nikaja nikasema kumbe familia. Unajua mbona wengine wameondoka kwenye ngoma?
Wanatuchanganya akili tu sisi.
Sasa hatujui itakuwa ni mambo ya kuchimba. Unajua kuchimba bana inaweza isiwe uoga.
Yeah.
Ikawa tu labda mtu ameona labda sisi sio level yake, labda si level ya juu sana, akaona kama akaogopa. Si unajua inakuwaga hivyo.
Ni kweli kabisa.
Kuna mtu anaona kabisa level ya jamaa nikikaa nao kwenye hichi huu mtanange, kulingana na vichwa vyao wanavyovijua na jamii inavyovijua, watu wengi wataona kabisa kwamba mimi nimekandamizwa.
Mm.
Kwa watu wengine labda wakaona ni kuchimba, au labda wengine kwa sababu walikuwa wanaona mimi bana nina conflict na mtu fulani, lakini tumewaza kwa sauti au vipi bwana?
Bwana huyu.
Eh?
Huyu wazake ana sauti kali sana.
No, no, ndo mazuri
Yanaumiza sikio.
Mawenge labda unaweza kuniambia kitu kimoja.
kabisa.
Kwenye hii ngoma miongoni mwa watu ambao pia hawapo wametoka kwenye video hayupo na sauti yake haijasikika ni Rapture.
Mm.
Yeah.
Kwa age yangu mimi nilikuwa napiga hesabu kwamba Rapture uwepo wake kwenye ngoma kama hiyo kufanya na brothers zake kama Mawenge, Stamina, Motra, sijui washikaji zake kina Maarifa, kina Bosho, ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa upande wake yeye, hasa kwenye game yake ya muziki.
Mm. Mhm. Yeah.
Au vipi bwana?
Alafu na kwa taarifa yako, hata mimi niliposikia verse yake ameimba vizuri kabisa. Yaani
Umeona?
Yeah.
sijajua kwa sababu gani tu, yani ilikuwa nzuri kabisa.
Was dope.
Yani kwenye ule wimbo hakuna mtu ambaye amefanya kitu kibaya.
Uh-huh.
Mimi nilianza kusikia ambayo Rapture nimemsikia, lakini ilikuwa hayupo Disaster.
Mm.
Umeona eh?
Of course, yeah.
Kwa hiyo baadaye na Bosho hakuwepo.
Hata Bosho hakuwepo.
Baadaye ilivyokuja kuwa kamili nikamsikia Disaster, Rapture hayupo.
Hayupo.
Kwa hiyo mimi tu kwa mawazo yangu, kwa tafsiri yangu ya haraka, kwa sababu nilifuatilia pia ambacho kinaendelea kati ya Rapture na Disaster.
Mhm.
Rapture amekuwa harsh sana anapoletewa mada ya Disaster, hataki kujihusisha nao kabisa yani.
Okay.
Kuna interview sikumbuki alifanyia wapi, lakini aliwahi pia kusema kwamba ukiniweka yani siku mimi na Disaster tunafanya ngoma labda niwe nimekufa.
Ai! Kwa too personal.
Sasa mimi nilisikiliza ile kauli, unajua ni kauli kali sana eh?
Mm.
Noma.
Ni kauli kali sana. Nikasema hii kauli maana yake ni kwamba haitotokea huyu kujihusisha na Disaster.
Hataki.
Over my dead body.
Over my dead body, wanasema over my dead body. Kwa hata ilipotokea hii, mimi ambaye niliona kile kipande ambacho Rapture aliongea vile, nilikuwa nasema hii ni possible kabisa Rapture kujitoa.
Ndio, ndio.
Yaani ilikuwa ni rahisi kujitoa kwa sababu ile kauli ina uzito mkubwa sana.
Du.
Japo natamani sana aifute. Yaani na wish aifute kwa sababu hii kiwanda ambacho wote tuna upendo.
Yeah.
Alafu mwisho wa siku yani maisha tu.
Yeah, it's
Definitely.
Unajua bana Mungu alivyokuwa ajabu, anasemaga
life, it's life. Tushakutana kwenye masuguano na watu wengi tofauti tofauti, lakini baadaye tuli
Nasema ubaya wa hazina yako inakuwa mikononi mwa adui yako. Kwa hiyo you never know, unaweza ukashangaa siku moja bana kuna mchongo ambao utambadilishia maisha yake afu uko mkononi kwa mwamba.
Yeah, possible kabisa.
Atamtafuta tu bwana mzee vipi? Lazima atamtafuta. That's life.
Kwa hiyo mi na wish siku moja aseme bwana niliongea kwa jazba au kwa hasira.
Alafu kwa sababu na ndo shida unakuta siongei kwa ubaya, lakini nataka hata madogo wengine wanakuwa mtaani wasikie.
Yeah.
Hizi tunapokuwa sometimes tunachanana, niliona hata baadhi ya watu nilivyokuwa nimetoa bango kama ya Arap Moi Junior, watu walikuwa wanaona kama yani ujamaa labda akikutana labda na Khaligraph labda itakuwa ni vita.
Yeah.
Kitawaka.
Lakini Khaligraph amechanana na Octopizzo miaka na miaka. Ndio kitu kiliwafanya wakawa wakubwa hadi leo tunawaheshimu, si ndio?
Definitely.
Ndio.
It's a good thing, yani kwenye muziki wa rap ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Sasa unakuta watu wengine wanavyoiweka, yani wanaichukulia unajua hadi waandishi wengine wa habari wanakuwa wanaichukulia kama ni ujamaa akikutana na ule mtu yani itakuwa ni vita vita.
Ni vita kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Lakini sio hivyo. Alafu hata madogo kama klabu kina Rapcha au na wengine wanatakiwa wajue tu hizi ni rap tu. Tunaonyeshana skills, umeshinda, umeshinda, umeshindwa, unapigana tena.
Ili ushinde.
Yeah.
Lakini huwezi kuniambia eti mimi nikikutana eti leo na PMC tunapigana kwa sababu ya nini?
What for, yeah.
Kwa sababu ya nini? Wakati sisi tunataka tuungane tutengeneze nyimbo kali. Hapa nilikuwa namuuliza mapiano yake anatoa lini? Unajua zile tunajaribu, unajua zile tunajaribu kuwaza kama familia.
Ndio.
Akaniambia ana ngoma yake ya mapiano inakuja, akaniambia anasubiria mimi.
Anasubiria wewe utoe.
Nikamwambia mimi nimeshaanzisha, nimefanya na Haitham, marehemu Haitham, na ingine inakuja na ngoma hadi na Chino, nimekwambia
Ndio, ni kweli.
Hatari sana.
inakuja. Kwa hiyo ndio hivyo, yani kama tunajaribu kuwaza kwamba this is family, yani sisi wa
Ni mlipuko.
Kabisa.
Tanzania wote ni familia. Kama mnavyoona watangazaji wenyewe ni familia, na sisi pia tunatakiwa tuwe familia.
Yeah. True.
Watu tunapambana sana kutengeneza matabaka ambayo yanatufanya kila siku tunakuwa hatufiki.
Pale pale.
Kila siku hatufiki, kila siku hatufiki. Kwa hiyo hivyo vitu bana, mtu kama Rapcha aondoe hayo mawazo. Tukikutana tusalimiane, tuongee, kwa sababu this is life. Mimi naweza nikawa najua kitu ambacho kitamsaidia atoke kwenye shimo alilopo.
Si ndio? Kwa hiyo unataka uniambie kwamba hata wewe hapo na kina Fidovato wale kumbe familia mkikutana mnapiga story tu.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikuonyeshe message hapa ili uelewe kwamba sisi hatunaga hayo mambo, yani ili ujue kabisa kwamba sisi ni familia.
Familia tunamaanisha. Ndio.
Yeah.
Juzi mimi Fido alinicheki kwa sababu kuna ngoma yake, sijui kama anataka isemwe rasmi, lakini ngoma yake fulani inatoka.
Okay.
Huyu hapa. Simuona huyu hapa? Sema tumechat fresh kabisa.
Vato.
Sema fresh kabisa.
Si ndio? That's love.
Sawa.
Na hivi ndio tunavyoishi.
Hadi Chuga alikutumia kabla haijatoka.
That's really good.
Familia.
Ah, familia.
Kabisa.
Inapendeza sana.
Na sio yeye tu, yani watu wote, hata weusi unavyoona, yani sisi ni familia. Hata watu kama kina Maua, kina Darasa, tuko nao daily, yani tunafanya kazi daily yao, yani ni washikaji, sio kina Country Boy,
Of course.
Yeah.
yani ni familia
Mimi katika brothers ambao wametangulia kimuziki au wako mbele yangu kwa mambo mengi sana, kati yao ambao waliwahi kuniweka chini na kupiga nao story zinazojenga kutoka kwenye muziki kuingia kwenye maisha na kwenye biashara ni Nikki wa Pili.
Yeah.
And it was after hayo mambo yote hayo, of which angekuwa mtu mwingine asingetaka hata story hizo na mimi.
kabisa.
Lakini tulikaa, tulikutana, tukasimama kwa muda wa kama nusu saa hivi, akiwa ananifundisha biashara ya muziki au to engage life kwenye muziki na biashara kwa. Yani nilijifunza vitu vingi ambavyo pengine kuna watu nilikuwa nacheka nao daily, oh, vipi, na hawajawahi kukaa chini wakaniambia hivyo vitu.
Hawakwambii. Sasa imagine sometime wakikutana pia wanamwambia hivyo, na mimi nikikaa nao pia wananiambia bana pika toa hii au mtu fulani katoa hii na wewe toa, yani kwa sababu wanajua kabisa ukitengeneza hii inakuwa ni kitu kizuri.
Yeah. Hawakupi vitu positive.
Yani yeye mwenyewe anashangaa eti mtu anaenda kwenye interview anamtukana leo anamtukana kesho, yeye mtu kama yule anashangaa.
Kabisa.
Kibiashara itakiwi kuwa hivyo.
Kwa hiyo inaonyesha kuwa nje haya mambo ya muziki kuna maisha pia
Tukutane kwenye biashara, tupige mashow, maisha yabadilike.
Kuna maisha ambayo yanaendelea.
ambayo tunahitajiana wote.
Kabisa.
Hii hapa, hii underrated. Nataka Motra unijibu kwa sababu pia alikuja na tuliongea naye. Nataka unijibu hii underrated ni jina tu ama wewe kuwepo huko inaonyesha kwamba uko underrated?
Kote kote, mimi niko kote kote. Unajua mimi naweza nikakaa nikasimama kama superstar, nikasimama kama underground, nikasimama kama msanii wa kawaida. Mimi nasimama kote kote.
Oh yeah.
Unacheza miguu yote.
Kulingana na kwamba tukiongelea ma underground ni watu ambao wanakuwa wana njaa. Sio kwamba ni watu ambao eti hawajui wanachokifanya, ni watu ambao wanakuwa wana
Sawa sawa.
Siku ni kwamba mara kibao pia nilikuwa nikiongea hiyo hata kabla hatujakutana kwenye my interviews na nini, nilikuwa nasema kwamba mwisho wa siku unaweza kukuta siku wewe umeitwa, bwana njoo Arusha huku kwa babako, mimi na familia mikoa kibao, kwa babako mkubwa huku kuna jambo la heri, dada yako anaolewa.
Ndio.
Alafu nakuta anaolewa na kaka yake Motra. Sijui ushaelewa. Sasa ushaona eh? Kwa hiyo
Yeah.
Na maisha yako hivyo.
Kabisa.
yes, kwa hiyo kuna wakati hivi vitu si entertain sana kwa sababu itafika time vitatufedhesha.
Kabisa.
Yani mnafika kwenye eneo kubwa kama hilo, tukio kubwa kama hilo, alafu watu fulani mmebundiana hivi. Kwa hiyo hii inanifurahisha sana unavyoona tunakutana kwenye mieyusho, tunakutana kwenye furaha.
Oh yeah.
Of course.
Motra unamuuliza chochote Mawenge?
P Mawenge mimi nimemuuliza swali langu, nataka nijibu mbele ya mashabiki. Mapiano yako lini? Mimi nataka nisikie mapiano la P Mawenge. Yaani nitafurahi kwa sababu Fidi kaanzisha, unajua. Wewe lini? Yaani hilo ndo swali langu.
Of course mimi kufanya mapiano inabidi niwekee hela isiyopungua milioni 25 mezani.
Okay.
Nalipiga vizuri tu. Yeah. Lakini bila hivyo,
Inakuwa collab na Chinu hata mwenyewe tunakimbiza.
yani yeyote hata mwenyewe naweza nikaliwa na likawa kali vile vile. Ila 25 million mezani.
Oh yeah, hiyo nimeipenda.
Sawa sawa.
Umependa jibu?
Najaribu kupenda kwa sababu kwa nini of course kwa mimi nachokiamini, mimi naamini bana, PMC ni mwanangu na
Hata nitafakari.
Yeah.
mimi nitamshawishi iwezekanavyo. Hata hizo hela, bila hizo hela tutafanya mapiano kwa sababu
Of course mimi niseme tu
Yeah.
tumekosa pesa nyingi sana sababu wengi waliokuwa interested na ambacho kilikuwa kinaendelea kati yangu mimi na Motra hawakuwa pia interested na kuona sisi tunafanikiwa kwenye hicho hicho.
Yeah. Sawa sawa.
Yani walikuwa tu interested binafsi, walikuwa binafsi. Kwa hiyo niseme tu inapotokea pia vitu kama hivyo, kama umeiona hiyo nguvu, basi hakikisheni hata hao wanaotengeneza hiyo nguvu wananufaika.
Kabisa.
Yes.
kabisa.
Jacqueline, ulikuwa utasema vipi?
Msabuni bado anaendelea kuzungumza.
Kwenye underrated, Motra alipochana alisema vingi, lakini baadaye akasema wakazi wa kazi gani. Nataka kujua
Jesus.
Jesus.
wewe ulisema kwenye X au Twitter wewe sio shabiki yake.
Yeah.
Je, hata kwenye mziki wake vipi? Bado sio shabiki yake tena?
Na kwa nini uliweka huo mstari na ukijua kabisa kama utaleta hizi contradiction na watu kuulizana
Hapo cha kushangaza na Wakazi.
Kwenye hivi vita usiingilie. Kaa mbali.
Cha kushangaza Wakazi alisema verse ya Motra ndo kali kwenye ngoma nzima.
Alisema wapi?
Si aliposti? Aliposti X, alisema kwenye underrated verse ya Motra ndo kali kuliko verse za wale wote.
Ngoja tuone basi. Nionyeshe.
I swear to my God.
Sijaona, nionyeshe. Nionyeshe.
Unayo hapo X?
Nionyeshe.
Simu yako iko wapi nikuonyeshe?
Nionyeshe. Maana angeniona mimi ningeona hapa.
Leta nikuonyeshe.
Sasa msikamblock wataonaje?
Haja sijamblock.
Kumbe
Hiyo nimeotea.
Sijamblock hii hapa. Iko wapi? Mbona sioni hapa? Mbona sioni hapa?
Sasa wakati unaendelea kulijibu nikutafutie. Naendelea kutoa majibu Wakazi wa kazi gani?
Of course, yani tunakuwa na hizi wanaita ni controversy?
Controversial.
Controversial kwa sababu ya ni wasanii wa hip hop, wasanii wa rap.
Yeah.
Tunapenda kufanya hizo vitu kulingana na kuna vitu vinakuwa sometimes vinaendelea. Recently kama unavyojua hata mimi kuna muda wa kazi alikuwa ananipiga majungu tweet kwenye X huko.
Yes.
Alikuwa ananipiga majungu fulani. Kwa hiyo na mimi nikajaribu kumweka kwenye ngoma fulani, kwenye ngoma yetu hiyo ambayo tumeichapa hapo.
Yeah.
Ni jambo jema. Mimi naona kwamba ujumbe wangu utakuwa umefika kwake kinamna moja au nyingine.
Kwa kule wewe sio shabiki yake.
Kabisa.
Kimuziki wa kawaida.
Of course mimi nakubali ngoma yake alifanyaga na Ruby ile inaitwa Film, inaitwa Bakora.
Bakora.
Ule wimbo naupenda sana.
Super Bakora, okay. Kwa ni ngoma pekee ambayo unaipenda kutoka kwa Kazi ama?
Zingine sijui.
Umesema?
Kwamba tukisema sasa hivi mtu wale wanasemaga hivi kuna bunduki hapa, taja ngoma tatu za Wakazi.
Ni
Taje.
Tweet zake tatu nitataja yule alioniongelea.
So tweet.
Ngoma.
Ngoma zake tatu.
Mimi nazikumbuka tweet zake.
Huyu mgomvi sana wewe.
Moja. Na kweli, yani kwa nini umeona hicho kitu ambacho umekisema mgovi sana, notion hiyo wakisema kwamba Motra ni mgovi, yani wewe kuna namna yote tu atakutafuta akuweke katika hengo yake alafu ujae, alafu akuache uendelee kupambana. Kwa nini lakini? Kwa nini? Why? Jamani.
Hamna. Unajua sema kuongea ukweli ni ugomvi. Unajua kuongea ukweli, unajua sisi tunaishi kinafiki.
Yeah. Oh yeah.
Inabidi tuishi kinafiki ili kuwe kuna amani, unaelewa?
Mm-hmm.
Ya kabisa kabisa.
Ili tuishi ukweli.
Hii nadhani Wakazi ataiona. Hii Wakazi ataiona.
Hiyo
Wakazi possibly mwezi wa kwanza anakuja Bongo
Nakutafutia ule
sasa ndio.
kutoka Mtoni. Motra unavaa labda namba ngapi? Namba ngapi?
Mimi 43.
43. Wakazi, chonde chonde my brother, ukija kutoka Mtoni njoo na raba yote kali namba 43 for Motra please.
The love of the game and your young brothers, yes.
For the love of the game. Yeah.
Sema kikubwa mi kusema ukweli, ukiachana na mambo ya muziki na michano, mimi namkubali Wakazi kwamba ni hustler ambaye unaweza usijue anafanya nini, lakini yuko kwenye si wewe unanielewa.
Yeah. Ndio.
Kuna michongo ya msingi ambayo unaweza ukahisi kwamba unaweza ukakutana na watu wapya kwenye sura mpya, afu kumkuta yeye yuko
Sasa.
Na yeye yupo.
pale. Alafu kakuta labda yeye ndo akisema bana huyu Lesa asipite, ndio unakuwa upiti.
Na upiti kweli, ni kweli kabisa.
Unakuta yeye ndo say. Kwa hiyo mimi namkubali kwa sababu ni hustler kwenye swala hilo.
Yeah.
Kwa hiyo hivi tunavyofanya, si is my brother.
Safi.
Namkubali sana. Safari yangu South Africa yeye alinipambania mpaka nikapata passport, alipambana hadi tukasafiri, tukaenda, tukaenjoy. Nakumbuka, I remember that. Niliona tulikula good time manega.
Tulikula good time.
Wewe na wewe ukaishia kupiga picha na Kasa, badala mpige collab. Haya.
Hapo wote ambao Khaligraph Jones alipendezwa na huyu ni favorite rapper wa Khaligraph Jones.
Kwa hiyo
Okay.
Huyu ni favorite rapper kwa diss track zilizoimbwa zote Bongo. Aliipenda ya huyu.
Yeah.
Kwa hiyo hawa ni familia ya Khaligraph Jones.
Familia Khaligraph wanatoa sisi.
Wanatuenjoy tu. Ukuta hata kale kamchakato walikaanzisha wao private.
Love from Kenya.
One love. Mimi nafurahi sana kwa sababu hata sisi kwa kitu kama kile tulichokifanya kilileta mwamko mkubwa sana.
Yeah.
Kama East Africa, kama mimi yani East Africa ni Kenya, Uganda, haba Tanzania na sehemu zingine huko.
Kabisa.
Watu walitujua sana na wakatukubali, na hadi leo mimi nikiangalia nikitoa ngoma zangu, mashabiki wengi wanaokuja kucomment pale ni mashabiki kutoka nchi zingine, wanaendelea kuenjoy muziki mzuri. So nafurahia. Kama kuna mwingine anataka kuleta challenge, tupo,
Upo.
Milango iko wazi.
we are here.
Ile diss track kwa Khaligraph, kwa nini uliita Arap Moi Junior?
Yeah.
Kwa sababu Arap Moi alikuwa ni rais wa Kenya.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba mimi ni kijana wa kule, yani naijua industry yao kiundani, namjua mimi ni familia. Umenijibia.
Wewe ni familia.
Yani family.
Kwa hiyo pia katika underrated kuna mistari ni mingi sana ambayo umechana, umenata beat vizuri sana. Hujamwona rapper ambaye amefanikiwa?
Yeah. Talking about kwa rap. Yani point yangu watu wanaweza kwa misunderstand, lakini maana yangu ni kuwa natamani ingetokea tuna rapper ambaye anafanya show za kidunia kama ambavyo tunaona kina Diamond leo yuko Texas, kesho sijui Denmark, sijui Harmonize leo yuko sijui New York.
Mtu tusahihishie hapa. Okay.
Hatuna rapper huyo. Hatuna rapper ambaye yupo kwenye hayo manomination ambao kina Harmonize, kina Diamond, kina nani wanakuwa huko na washayazoea, sijui shaelewa.
Na sio kwamba hatuna rappers wakali.
Wapo. Umeona bwana? Na tupo, of course.
Sio hapo tupo.
Ndio.
Yeah. Thanks blood. My blood. Umeona sasa? Hatuna rappers ambao wana makolabu ya kidunia, yani yale ya kusema ye rapper wetu sasa amefanya hicho kitu.
Ya kushtua, yeah.
Sijui ushaelewa.
Yeah.
Watu wanapoongelea mafanikio wanamaanisha watu wana mandinga makali, watu wanamiliki sijui majumba makali. Of course behind raps hatujui majumba unapataje. Lakini ukionyesha tuzo mimi najua umepata sababu ya muziki. You are a rapper.
Kabisa.
Ukionyesha mashows umepata sababu ya muziki. Ukionyesha makolabo ni kwa sababu ya muziki. Ukionyesha magari, mimi naweza pia nikawatafuta watu nikawaomba magari nikaendesha. Kwa hiyo hivyo sio mafanikio. That's what my point.
Okay.
Au vipi? Sasa imepita zaidi ya miaka ni 10 sijui rafiki yangu, yani miaka mingi sana. Diamond alisema yeye ndio favorite rapper wake wa miaka yote. Na roho yangu inaniambia kwa miaka zaidi ya 8 9 hiyo basi ukute mlifanya lolote kwa sababu ni wewe ni favorite rapper wake.
Jesus.
Collab yenu mmepanga itoke 2024 au ni lini?
Au tunafunga nayo mwaka. Sasa tu hapa hapa exclusive on Planet Bongo.
Yani hilo swali kidogo ningekuuliza wewe. Yani ungechelewa kidogo ningekuuliza.
Kwamba
Yani ungebaki kidogo ningekuuliza wewe. Mwenyewe sielewi.
Why sasa uelewi? Yaani kuna
Ila ngoma mlifanya?
Tuliwahi kukutana, yani kukutana yani kinamna, ngoma.
sikufanya ngoma.
Hatuwahi kukutana na kuongea.
Mimi nilikuwa nategemea kabisa linakuja jiwe.
Si ndio?
Alafu kwa kipindi hichi ambacho nimevuruga vuruga naye mambo, nikasema huyu akija na hilo
Sema
Angekuchapa na ile.
ananichapa huyu.
Kwamba
sema of course, wewe si lakini komando hujaielewa komando.
Komando.
sasa ile ni jina lako.
Tulia. Hujaielewa komando.
Dude kali, dude kali.
Yani maana yake kuna kitu kama hicho tena kina.
Of course.
Okay.
Mimi pia tusiongee kinafiki. Mimi namkubali sana Diamond, nakubali wasanii wote ambao wanapambana. Shout out kwao, na kikubwa mimi naona kwa mtu kama Diamond ni mtu mkubwa. Mimi ninavyojua lazima atakuwa kuna level anasubiri labda nifike ya zaidi ya hapa ambapo nimefika maybe, au labda ni time hatujakutana, hatujagumiana, kwa sababu unajua mambo ni mengi.
Kabisa.
Wakati hatuonani vitu vinakuwa ni vingi. Mimi pia na mambo yangu mengi, naye ana mambo yake mengi. Tunasafiri sana nje. Mambo ni mengi, tunapiga show nyingi.
Au anaweza kusurprise.
Chidi Benz alikuwa surprised. Yani jamaa aliingia akatia tu chorus.
You never know. Alafu ngoja nikupe siri moja. Nyimbo zangu nyingi ambazo nimewahi kufanya collab, Masiara nilofanya na Damian Soul na Sheta, ilikuwa ni surprise kama hivyo wanavyosema.
Yeah. Diamond Soul. Okay.
Mimi ngoma yangu nimeirekodi verse, akaja akasikia Damian Soul akani surprise na chorus, akaja akasikia Sheta akani surprise na verse. Hatukuwa tumeplan kwamba eti fulani aingie.
Kwa surprise umezoea.
Surprise umezoea.
Lakini hizo surprise zikiwa zinatokea hivyo, kwa mfano hata mimi
Ashazoea surprise.
Yeah.
na ngoma yangu tu nimeenda juzi studio nimekuta msanii mmoja mkubwa, tena wawili wameshaongezeka wawili, wamepiga verse na chorus.
Wow.
Wasanii wakubwa tu noma. Alafu kwa mimi ninachokionaga kukiwa kuna surprise hivyo, ujue collab bana lazima kuwe kuna chemistry. Ujue sio kwamba eti kwa sababu wewe ni fulani ukifanya ngoma na fulani itakuwa noma, inaweza isiwe pia noma.
Kabisa.
Kwa sababu kuna wasanii kibao washafanya ngoma hata labda na Diamond hazikuwa tu kali kama ambavyo watu walikuwa wanategemea, kwa sababu unakuta chemistry hamna.
Kabisa.
So unakuta wasanii wenye chemistry akisikia ulichokifanya kizuri akakipenda akaingiza kitu, inakuwa ni ikija mtaani inapendeza, watu wanapenda, inakuwa ni kitu
Kitu kizuri.
Sasa kampeni imekuwa ndefu sana kwa kumaliza story.
kizuri.
Ngoma ipo haipo?
Wewe una namba yake bana, simpigie.
Sasa mimi siwezi kuwasiliana naye tupige story kuhusiana na ngoma ya moto.
Yule ni brother, mimi najua anaelewa. Shout out kwake, najua tutapiga dude.
Ngoma ipo haipo?
Tutapiga soon, itakuwepo.
Inakuja soon.
Soon.
Hivi Rich, ni wewe siku Okay, that's really good.
Itakuja soon.
Rich, ulinitumia kwamba Motra ameposti kufollowiwa na kufollow back na Harmonize, eh?
Si ndio?
Hivi eh? Ukasema kwamba
Aliposti kabisa yani
Ulichukia?
ilikuwaje? Alichukia ndio.
Ulichukia?
nilimind. Yaani kwamba yani
Alichukia kwa nini wewe ukaposti?
Tulia wewe.
wewe sasa hivi Konde Boy anakufollow unaposti kabisa Konde amenifollow.
Tulia. Tulia. Tulia ngwambie.
Msanii mkubwa wa rap.
Tulia ngwambie kitu kimoja.
Yes.
Tulia ngwambie kitu kimoja. Kuna kitu kinaweza kikawa ni kikubwa sana kwako, afu mimi nikakiona tu ni cap. Yaani nikaona tu kwamba yani umeipenda tu hii sana, umeielewa, afu ukakuta yani wewe yani unalala umeishikilia hivi.
Ni kweli.
Mimi yule mwana, mimi ni mwanangu zamani sana, tumekuwa tukikutana toka akiwa WCB kipindi kile.
Okay.
Tuna ile tu yani uwana wa kukutana, lakini mimi nakubali anachokifanya na najua na yeye anakubali anachokifanya. Ni surprise kwangu kuamka asubuhi nakuta amenitumia message alafu amenifollow.
Wow.
Sio, unanielewa?
Amekuwaza, manake amekuwaza.
It's a good thing for me. Yani nimeamka asubuhi na mambo yangu, yani unaamka unakunywa chai. Unaangalia mwamba, mnachati leo mwamba, tunafanya, kwa hiyo kuna dude fulani inabidi tufanye. Yeah, it's a good thing man.
Oh, exclusive.
Yeah. Kama mambo ya dude sawa.
It's a good thing.
Itakuwa ni moja kati yao mama piano.
It's a good, wewe tulia.
That's really good, I say.
Oh, Mawenge, kwako wewe ni msanii gani akikufollow back utapost?
Ah, mabango.
Akini fall back na post.
Nilikuwa nimesikia watu
Mimi
Wabongo
wanasema
kwa bongo.
hapa hapa.
Kwanza ni wengi, yani sio yupi tu, yani mimi nadhani ni wengi. Au wote hao, kina Harmonize, kina Diamond,
Yeah.
it's a good thing.
kina AY, kina nani. Yani nafurahi kwa sababu nimeona wakifanya vitu vingi wakati mimi niko.
Of course.
Mature fulani.
Yes, kwa hiyo lazima nifurahie.
Of course. Ni inspiration.
Yeah.
I'm telling you.
Inspiration.
Ni kama vile yani ujue sisi wakati tunakuwa tulikuwa tunaona wale watatu.
Of course, alafu kama alivyosema Motra, kuna kitu wewe umeweza kukiona ni kidogo, lakini impact yake kwake kikawa kikubwa, kwa sababu kuna watu kwenye tasnia wanaamini kabisa kama Harmonize amemfollow jamaa, ameona kitu.
Tunawaona amekuamini.
Kwa hiyo wanaomwamini Harmonize automatically watamwamini Motra the
Sawa sawa.
Alafu mtajuaje kwa kupostia?
future. Yeah.
Basi tuiongelee underrated tukaisikie jamani.
Hapo uko vipi wewe?
Okay.
Imetosha.
Utajuaje? Yaani sio kupostia, utajuaje kama nimekuelewa na Harmonize?
Tuitambulishe.
Chuga lazima taarifa iwafikie.
Jackson Chuga duniani.
That's really good. Safi sana. Underrated, eh? Tuiongee sasa. Pale kuna yote ambayo umeona kama nje ya underrated unaweza kufanya naye ukafanya naye collab.
Aisee wote kwa sababu ni watu noma.
Kwa sababu yeah.
Alafu pia ile ni swala la muda, na pia tunatafuta mapiano kali ambayo tunaweza kaweka marapa.
Hiyo mapiano hiyo.
Swala la mapiano kama liko serious kwa Motra.
Lazima mapiano moja niweke marapa. I'm telling you.
Sasa umeona wamesema mapiano hapo.
How?
Kwa hiyo ile familia ya marehemu Haitham wanachukua maokoto kutoka ile ngoma uliotoa.
Of course, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ule wimbo before hujatoka. Kwanza wimbo kwenye progress yake kurekodi ilikuwa ni vibe. Yani yule dada kuna kitu alikuwa ametamani kuniachia kama zawadi. Unajua tumerekodi karibia anafariki.
Yeah. Sawa sawa.
Nimekutana studio, yani ananiambia ni shame, lazima hii ngoma nipige verse. Nilikuwa nimeshamaliza wimbo, ulikuwa amekuta una mixiwa. Kwa hiyo ikabidi tufute verse yangu ile aliyoimba ilikuwa ni verse yangu ile. Mwanzo mwisho akaimba akaiweka. Sasa kwenye swala la maokoto ni miezi 6 mpaka upate kwenye nani, kwenye digital platforms. Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna maokoto yoyote yamepatikana kuhusu ule wimbo, lazima nifanye kitu, na hata mimi mume wake nawasiliana naye sana. Kwa hiyo lazima kuna lolote litafanyika.
Oh yeah.
Just a matter of time, man.
Safi sana.
Safi.
Underrated
Alafu ni kinafiki hichi.
Wakiwa mkiwa mnaondoka Motra, kuna mtu kanitumia message hapa ananiambia hivi, jamani muulize Motra, alisema Chidi Benz anahitaji msaada baada ya kutrend. Anasema tayari alishawahi kupata misaada, alikuwa anamaanisha msaada namna gani tena?
Naomba niwashauri kitu kimoja.
Yeah.
Mimi nimewahi kukaa na brothers wetu ambao bahati mbaya waliwahi kuingia kwenye madawa. Nikaa nao sana kina, unafahamu
Marehemu bro nani?
Doni, mkumbuka Doni, my brother ule, lakini alipona.
Doni.
Yeah.
Issue sometimes inakuwaga ya muhusika mwenyewe. Sipendi sana kutaja ma brothers au kutaja watu ambao walipitia hizo vitu lakini walipona. Inakuwaga ni muhusika mwenyewe akiamua.
Sawa sawa.
Sometimes kuna watu wanaweza wakapambana naye na akarudi pale pale. Alafu kuna mtu mmoja tu yeye akaenda mwenyewe akapambana mwenyewe. Sababu sio kitu kirahisi ujue mtu kutoka kwenye ile situation.
Kabisa. Mhm.
Lile ni pepo kabisa. Yaani ukisikia shetani kabisa, lile ni shetani kabisa. Kwa hiyo niliona kwamba anahitaji msaada, labda kuna watu mabro ambao wana hekima kubwa ambao wanaweza akawasikiliza, labda wanaweza wakaongea naye wakamshawishi before.
Mhm.
Kitu kama hicho nilikuwa na wish, sio msaada tu wa kumpeleka sehemu ya labda rehabilitation au nini.
Yeah.
Kuna ile tu kuongea naye, kujaribu kumuelewesha kwamba ukipona itakuwa kuna 1 2 3 au kuna issue 1 2 3, au labda kama kuna namna ya kumweka inaitwaga nini, isolation.
Mhm.
Zile rehab ama
Yani baada ya rehab kuna ile labda unamweka, yani unamweka tu umeweka mtu yani asikutane na wale watu tena, akae
wanamuisolate, wanamweka peke yake ili asikutane na wale watu wanaomzunguka.
Yeah.
labda kama yani kuna namna yote ingeweza kufanyika, kwa sababu kinachotokea tunacheka tu, lakini you never know, watoto wetu kesho unaweza katokea, tuna wadogo zetu, tuna ndugu zetu, unaweza ukaji na mambo ya haya mambo ya madawa, unaweza ukawa unacheka afu ukajikuta wewe mwenyewe kesho ni mteja.
Kabisa.
Yeah, sababu sio wote wanaingia kwa kupenda, wengine wanaingizwa
Asilimia kubwa ambao ni mateja, watu mabro ambao mimi nawafahamu walikuwa wanapigaga mateja zamani.
wanawapiga.
Yeye anakula zake cheupe, anaamini kwamba mimi siwezi kuwa kama fulani, afu anakuja baadaye anakuwa mteja kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama wangepata nafasi au namna ya mabro wakaweza kuongea na mtu kama yule, wakamweka chini, wakaangalia inakuwaje, mimi nafikiri kuna watu wanaweza akawasikiliza kwa namna moja au nyingine, na tukimuombea pia kama Watanzania.
Mm. Yeah. Amen.
Man.
Safi.
Ule mchango wake wa hali na mali anausemaje?
Sisi
Kutoka kwa Prophet Moto anasema nabii.
safi safi.
Alafu mchango wa hali ndo mkubwa kuliko hata mali.
Ameni kweli. Lakini watu tunasahau hali sana. Tunataka mali wakati wote, tunataka mali.
Si ndo maana tunakuwa tunazidi kulalamika kila siku.
Hali na mali.
Yaani wewe kwenye sherehe yako watu wachange alafu asitokee mpishi.
Jamani.
Utakula hizo hela. Si ndio?
Jamani.
Ni kweli.
Sasa mpishi ndo hali yenyewe.
Tunashukuru sana kwa time yenu jamani. Motra umetisha kinoma, P nayo umetisha kinoma noma.
Nashukuru pia. Umetisha pia sasa.
Kila siku ni baraka kuwa nanyi, naamini tutaendelea kuonana, si ndio?
Nashukuru sana.
Tumpa shukrani kubwa sana.
Sasa sijui tunasema ni happy new year kabisa au
Nashukuru sana.
Kwa hao nafikiri inabidi tumalizane nao kwa sababu baada ya hapa tutakuja kukutana mwakani na mwaka 2023 tumeliweka kama
happy new year kabisa. Mwakani kukiwa kuna uhai, alianza mwanzo kabisa.
Wewe unajuaje tunakutana kesho mimi na wewe?
rekodi.
You never know, mambo ni mengi. Unaweza kushangaa nimeamka asubuhi nimetrend. Oya Motra. You never know.
Sasa kesho ibuka.
Unashangaa nimeibuka kesho, alafu nakwambia unaona kabla ya mwaka mpya niko hapa. You never know.
Underrated, eh? Uko nayo basi vizuri. Hii hapo unaisikiliza, unaendelea kuenjoy na kusikiliza Planet Bongo. Tutakuja kuianza saa ya 3 muda si mrefu.